Zahanati.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, bila shaka ni mzima wa afya kabisa. Tunasema afya ni mtaji wako, hakikisha afya yako inakuwa imara nyakati zote. Ehe. Mimi leo kidogo afya yangu ina mgogoro, tutavumiliana. Mafua kidogo na flu kawaida, binadamu hawi mkamilifu bila kupata changamoto. Mimi naitwa Eve Anton Kazimoto, nicho Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha kwamba unapata kile unachostahili kuweka afya yako safi kabisa. Leo niko maeneo ya Temeke hospitali hapa na nitakuwa na mtaalamu wa masuala mazima ya kifua kikuu. Bila shaka ni ugonjwa ambao umewahi kusikia ama kuona kwa namna moja ama nyingine kwenye jamii unaishi, lakini ili kuyajua haya na mengine mengi, tafadhali ungana nami katika kipindi hichi cha Zahanati. Habari za leo daktari?
Habari za leo ni nzuri, karibu hospitali ya Temeke.
Okay.
Majina yangu naitwa Sylvester Ngowi, ni mratibu wa kifua kikuu na ukoma katika wilaya ya Wailes 2.
Okay. Tunapozungumzia kifua kikuu tunamaanisha nini? Kwa sababu vifua vipo vingi. Hata mimi asubuhi ya leo ni kidogo nakohoa kohoa, sasa sije kama mmoja wapo yawaisiwa.
Asante. Kifua kikuu ni ugonjwa sugu unaoenezwa kwa njia ya hewa kutoka kwa mtu mmoja mwenye maambukizi ya kifua kikuu kwenda kwa mtu mwingine. Ugonjwa huu unaenezwa kwa njia ya hewa, unasababishwa na wadudu wanaoitwa vimelea aina ya bakteria wanaoitwa Mycobacterium tuberculosis. Hawawezi kuonekana kwa macho ya kawaida ila kwa hadubini au kupima vinasaba ndio unaweza ukapata hawa vimelea wa kifua kikuu kuwaona.
Na visababishi hasa vya kupata huyo bakteria kuingia, sasa wewe mmoja wapo kati ya wagonjwa wanaoumwa kifua kikuu ni
Visababishi kwamba mgonjwa anaugua kifua kikuu, anao wale vimelea ndani ya mapafu yake. Kwa hiyo anapokohoa, anapoimba, anapopiga chafya bila kujihifadhi kinywa chake, vile vimelea vinatoka kinywani kwenye mapafu vinajichanganya na hewa, na kama mtu yuko karibu akivuta wale vimelea anaweza kupata kifua kikuu. Inategemea amepata vimelea wengi kiasi gani na kinga yake pia. Kama kinga ni dhaifu, anaweza akapata kifua kikuu kwa urahisi zaidi, na pia kama amevuta vimelea vingi anaweza akapata kifua kikuu kwa urahisi zaidi pia.
tunazungumzia huyo tayari ni mgonjwa ameshaathirika, anasambaza kwa wengine pasipo yeye kufahamu. Je, yule source namba moja yeye amepata kutokea wapi? Labda ni vinazalishwa labda na labda kemikali fulani ndani ya mwili wa binadamu, au inatokea kutoka kwa mtu mmoja sasa ndo akasambaza?
Hapana, hivi ni viumbe ambavyo viko, ni kama viumbe vingine ambavyo viko katika hewa, katika surroundings, ambavyo vinazaliana vikiwa ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo huyu mtu wa kwanza anaweza akawa alivipata kutoka kwenye mazingira, alafu sasa wakazaliana ndani ya mwili wake na kuweza kuambukiza watu wengine. Ni vimelea kama vimelea wengine, kama walivyo fangasi, walivyo minyoo, lakini sasa hawa ni vimelea aina ya bakteria hawa.
Okay. Na mara nyingi ugonjwa huu unawapata watu wa namna gani?
Mtu yeyote anaweza akapata ugonjwa wa kifua kikuu, inategemea mazingira na hali yake ya kinga ya mwili. Watoto wanapata, watu wazima wanapata, wajawazito wanapata, wazee wanapata, lakini mahususi sana wanapata watoto chini ya miaka 5 kwa sababu kinga yao ni ndogo, wazee pia kinga yao ni ndogo, wanapata wajawazito kwa sababu pia kinga yao ni ndogo, na wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, wale wenye magonjwa ya kusendeka au magonjwa ya muda mrefu, kwa mfano magonjwa ya kansa, kisukari, na wenyewe wanaweza wakapata kwa urahisi kifua kikuu.
Tunaposema kifua kikuu mara nyingi na ukimwi inakuwa ni ugonjwa ambayo zimeambatana. Hii ikoje?
Sawa, mgonjwa wa anayeishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi anaweza akapata kifua kikuu kwa sababu kinga yake ni iko chini. Kwa hiyo ni rahisi akipata mwili wake kupambana kuweza kuwaondoa. Kwa hiyo anaweza, ni rahisi kupata.
Kwa hivyo ni iko wazi kwamba mtu mwenye kinga ambaye kumekaa vizuri nataka naye anao huo ugonjwa lakini hawezi kutetereka, au sio rahisi kupata ugonjwa. Tuwekane sawa.
Kama ana maambukizi lakini kinga yake iko vizuri hawezi kupata.
Na kwa hiyo inakuwa ni viral ambao wanapita tu. Okay. Na tunapokuja kusema kwa mama mjamzito, mama mjamzito tayari ni mjamzito, je, kuna nafasi yoyote ya mama kuweza kuambukiza kiumbe kitakachozaliwa?
Anaweza akamwambukiza ndio, pale ambapo labda Kondo lake litajiambua kidogo na wale vimelea wakaweza kupenya, au wakati anapojifungua yule mtoto anaweza akapata maambukizi hapo.
Tunashauriwa wamama wajawazito hawaruhusiwi kupewa dawa zozote wanapokuwa katika hali ile. Je, sasa tayari mama mjamzito amepata changamoto hiyo, tunamsaidiaje?
Mama mjamzito akipata kifua kikuu anatibiwa na dawa ambazo anatibiwa watu wengine ambazo hazileti athari kwa mtoto hata kwa mama pia. Na wenyewe akipata, tukigundua kwamba ana maambukizi, wanatibiwa kama mgonjwa mwingine yoyote.
Okay. Na tayari mtu ameshapata hiyo, ameshapata hao bakteria tayari anao, na akishakuwa tayari ndani ya ile dozi, je, kuna uwezekano wa kuweza kuendelea kusambaza au kuanza dozi tu tayari basi ni kusema ni ukomo wa kusambaa kwa virusi hao?
Mgonjwa akishaanza dozi baada ya wiki 2, kuambukiza tena inakuwa ni si rahisi sana. Kwa hiyo akishaanza dozi baada ya wiki 2 hawezi kuambukiza tena.
Na endapo mgonjwa akachelewa kupata tiba, nini athari zake?
Huyu mgonjwa asipoanza tiba mapema anaweza akaathirika mapafu, anaweza akaathirika, anaweza akapata majipu kwenye mapafu, anaweza pafu likasinyaa, anaweza akapata akafariki au akapata magonjwa mengine yanayoitwa bronchiectasis kitaalamu na kadhalika.
Na tukizungumzia sasa kwa sasa hivi kutokana na hili gonjwa la kifua kikuu kwa Tanzania labda na kwa dunia sasa ikoje wakati huu, ugonjwa huu ukoje?
Ugonjwa wa kifua kikuu ni ugonjwa unaosababisha vifo vingi zaidi duniani. Ipo katika nafasi ya 13 katika dunia inayosababisha vifo, lakini ni ugonjwa wa pili unaosababisha vifo baada ya COVID-19.
Pengine tukilinganisha miaka ya nyuma na sasa hivi kwa hapa kwenu Temeke, ikoje wimbi la watu? Kunaweza kuna ongezeko au kuna upungufu kidogo ama elimu imefika?
Ongezeko lipo kwa sababu nyuma wagonjwa walikuwa sio wengi kama hivi, lakini kutokana na elimu tulikuwa 60% walikuwa hawagunduliwi, lakini kutokana na elimu watu kuelewa, sasa hivi data inapanda. Kwa hiyo kuna ongezeko, sio ongezeko lipo.
Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa, elimu haijafika.
Bado tuna elimu, kazi kubwa ya kuelimisha, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wengine wakiugua wanaelekea kwa waganga wa kienyeji bado. Kabla ya
Na dalili mojawapo ya kuhisi sasa, sababu hata ukiumwa malaria kuna dalili, tuseme na malaria, dalili mojawapo ambayo mgonjwa anaweza akahisi kwamba ni mmoja wa amenyemelewa tayari na janga hili.
Dalili za kifua kikuu kwanza ni kikohozi cha wiki 2 au zaidi, na kikohozi cha muda wowote kwa wale wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mgonjwa huyu anaweza akapoteza hamu ya kula, kwa hiyo inapelekea kupungua uzito. Lakini vile vile anakuwa na homa hasa nyakati za jioni. Mgonjwa huyu anaweza pia akawa na jasho jingi hasa na nyakati za usiku. Anaweza makohozi anaweza akachanganyika na damu, na tukumbuke kwamba kuna kifua kikuu cha aina mbili, kinachokaa ndani ya mapafu na nje ya mapafu. Kwa kawaida kifua kikuu kinaanzia kwenye mapafu, lakini baadaye kinaweza kikasambaa kikaenda sehemu mbalimbali katika mwili. Kinapokuwa kwenye mapafu kinaitwa cha kwenye mapafu. Kinapoenda nje ya mapafu kinaitwa kifua kikuu nje ya mapafu. Kinaweza kikaathiri sehemu yoyote ya mwili. Inaweza kikaenda kwenye uti wa mgongo, kwenye kuta zinazofunika moyo, kwenye kuta unaofunika matumbo au kuta zinazofunika mapafu.
Je, kuna uhusiano wote kati ya kifua cha mara kwa mara, kuna watu kikohozi kile kifua sugu, yani akiishi yeye kila siku ni mtu wa dawa akiishi, kuna mahusiano yoyote?
Kuna mahusiano, lakini kuna wagonjwa ambaye wana pumu. Huyu hatuwezi kusema kwamba ana kifua kikuu. Yule ni mgonjwa wa pumu na anatibiwa na dawa zake za pumu na anaweza akapata nafuu. Lakini pia kuna kifua kikuu ambacho aidha mgonjwa asipotumia, asipokuwa mfuasi mzuri wa dawa au akawa anaacha dawa, au anaweza akawa ameambukiza na mgonjwa ambaye alikuwa na kifua kikuu sugu. Na kifua kikuu ambacho ni kinatumia dawa ambazo zinasikia na kingine ambacho dawa hizi za kawaida drug sensitive hakisikii. Kwa hiyo anapewa dawa za kifua kikuu mstari wa pili au second line kwa Kiingereza wanasema, ambacho ni kifua kikuu sugu, ambacho dawa za kawaida tunazotumia zimeshindwa kufanya kazi. Inawezekana dawa moja au mbili au tatu.
Zinashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo naye anaanzishiwa matibabu yake tofauti.
Tunapokuja kwenye swala la unyanyapaa, sijui kama itakuwa ni sahihi sana kusema tunamnyanyapaa mgonjwa huyu, kwa sababu miaka ya nyuma mimi nime experience kidogo kuishi na mgonjwa ambaye tayari amepata kifua kikuu, huwa anatengwa na kuwekewa vyombo vyake peke yake, wakati mwingine hata chumba chake peke yake. Binafsi naiona kama ni kama unyanyapaa. Hii ikoje kwa sasa?
Ni unyanyapaa. Sasa hivi watu wamepata elimu na tunaendelea kuelimisha, kwa sababu unapomnyanyapaa mgonjwa hatakuwa huru, hata kumeza dawa zake anaweza akaacha dawa zake, anaweza kuona kwamba anaonewa, anatengwa. Kwa hiyo hatakuwa mfuasi mzuri wa dawa, na vile vile pia afya yake haitaboreka haraka zaidi. Sasa hivi kifua kikuu hatuwatengi kwa sababu kinaenea kwa njia ya hewa, kwa sababu ni mpaka mtu atakapokohoa au atapoongea vile vimelea vikatoka. Kwa hiyo mgonjwa wa kifua kikuu unaweza ukala naye vizuri kama kawaida, kwa sababu kabla ya kugundua mlikuwa mnalala pamoja, mlikuwa mnakula pamoja. Sasa kwa nini baada ya kugundua umtenge? Isipokuwa sasa utampa elimu kwamba ukisikia kukohoa chukua tishu au handkerchief au vaa maski ili azuie asiambukize.
Huyo ni mtu mzima, na kwa mtoto ambaye bado hajaweza sasa kujimonitor mwenyewe tunafanyaje? Mtu mzima unaweza kumwambia
Mtoto tunamsaidia wakati kama ni mtoto wadogo wanaoelewa, tunaanza kuwafundisha wakiwa wadogo ili wanaelewa. Kwa sababu mimi na kajukuu kangu kakikohoa naambia ziba mdomo, anafunga hata na mkono, anazuia na mkono. Akifanya anazuia na mkono. Na ni mdogo tu, hata mwaka, ana mwaka na nusu sasa hivi. Kwa hiyo unapomfundisha akiwa mdogo, akikuwa na ile elimu bado itamsaidia katika maisha yake.
hapa mnafanya kupokea wagonjwa wengi na aina mbalimbali. Vipi mwitikio wa watu kukubaliana na hali halisi?
Mwitikio ni mkubwa kwa sababu kila eneo tumeweka kitabu cha wahisiwa. Kwa hiyo wale ambao akishajielezea baada ya elimu, kuna elimu inatolewa, wale wenye dalili wanatoka kwanza ili wasiendelee kuambukiza, na wanahudumiwa haraka wanaondoka. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, wanakuja.
Nyie kama nisema ni kama kitengo mnachowahudumia hawa wagonjwa ambao tayari ni waathirika, mnafanya namna gani kuweza kuwafuatilia, ufuatiliaji wako karibu? Kwa sababu tumeona kuna madawati mengi kwa mfano ya HIV wanakwenda kuwafuatilia wagonjwa wao mara kwa mara. Nyie kwenu mnafanya jitihada zipi katika kuhakikisha wagonjwa mnawafuatilia na dozi zao wanazifuatilia vyema? Na kwa sababu wengi wanaona baadhi wanakatisha, akishaona amepata nafuu basi anaacha, na labda ni mnywaji wa pombe au mvutaji wa sigara.
Sisi kwetu ufuatiliaji upo. Kwanza mgonjwa anapokuja anapewa elimu ya kifua kikuu na ni nini. Na kwa hiyo baada ya hapo mgonjwa akishagunduliwa tayari anakuwa na mfuatiliaji, anapewa msimamizi. Msimamizi huyu anaweza kawa ni ndugu, anaweza kuwa ni mtoa huduma ngazi ya jamii. Kwa hiyo anamfuatilia. Na mgonjwa akija, kunakuwa pia na kliniki. Tunapoona mgonjwa amemisi kuja kliniki siku ya kwanza ya pili, lazima tumuulizie, je, kulikoni? Hatujakuona kuja kumeza dawa, una tatizo? Au isije ikawa pengine ameshapoteza maisha, kwa sababu anaweza akawa anaendelea vizuri lakini bahati mbaya akagongwa na gari au katokea shida nyingine yoyote. Kwa hiyo huwa tunawafuatilia kwa kuwatuma wale wahudumu ngazi ya jamii, au tunawapigia simu wale wanao wasimamizi wa nyumbani, au yeye mwenyewe mgonjwa tunampigia simu kumuuliza kwamba kulikoni, mbona hujafika? Kwa hiyo tunawafuatilia.
Okay. Hii ni zahanati. Tunakwenda kupata mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Hivyo na kusihi ndugu mtazamaji, endelea kubaki nasi kwa sababu leo tunapata elimu dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu, na wengi wamekuwa wakiogopa hata kuja kupata matibabu yake, mwingine akihisi kwamba atatengwa na jamii. Lakini leo tuko na daktari hapa, yeye ataendelea kukujuza zaidi. Tusiwatenge wala tusiwanyanyapae, hawa ni wenzetu, yatupasa kukaa nao na kuhakikisha wanapata tiba stahiki. Tunarejea hivi punde, baki nasi.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo.
Kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Zahanati.
Na mtazamaji, bila shaka uko vizuri kabisa, lakini tumerejea baada ya mapumziko mafupi, na leo tuko na Dr. Sylvester Ngowi kutoka hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, na kubwa zaidi tunazungumzia ni kuhusu ugonjwa huu wa kifua kikuu. Wedha wewe ni muhanga ama kwenye familia majamii unaishi, yupo mtu anapitia wakati mgumu kama huu. Dokta, tukirejea kwenye Temeke imekuwa ikijitahidi kutoa huduma hii vizuri, lakini huenda mtazamaji wakati huu akataka kufahamu huduma hii inapatikana Temeke peke yake ama ni kwa hospitali zote za mikoa huko mikoani?
Asante. Huduma hizi ziko katika hospitali zote. Serikali imejitahidi sana kuweka vipimo na matibabu haya katika hospitali zote za mkoa, za wilaya, mpaka vituo vya afya. Hizi huduma zote zipo na matibabu yake ni bure. Na uzuri ni kwamba kifua kikuu kinatibika na kupona kabisa endapo mtu atatumia dawa kwa usahihi.
Na hivi karibuni tumeona Wizara ya Afya imekuja na mpango mpya ambao ni upimaji, kwamba kuna kipimo cha zamani kwa tumeshazoea ugonjwa huu, kipimo unapata kupima kohozi, lakini naona kuna Wizara ya Afya imekuja na mpango mpya kabisa wa kupima kupitia njia ya haja kubwa, na Temeke ikiwa ni moja ya hospitali ambayo inafanya huduma hii. Hii ikoje? Tuelezee.
Ni kweli kabisa, lakini ujio wa huduma hii haujaondoa ile ya kupima kwa makohozi, kwa sababu huduma hii ya kupima kwa haja kubwa ni kwa ajili ya makundi maalum: watoto wachanga chini ya miaka 5, wale ambao hawawezi kutoa makohozi, wazee au wagonjwa waliozidiwa, waliolazwa vitandani, pamoja na wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu wale wakati mwingine hawawezi kukohoa vizuri kwa sababu wanapata maumivu wakati wanapokohoa, kwa hiyo makohozi wanameza. Kwa hiyo ukipima ile haja kubwa, yale makohozi waliomeza ukipima unaweza ukapata hawa vimelea wa kifua kikuu.
Pengine utafiti huu ulichukua muda gani na nani wazo lilikujaje mpaka kusema ngoja tuachane na makohozi na mpaka tukaja kwenye njia ya haja?
Tafiti hizi zimefanyika sehemu mbalimbali ikiwepo Iringa wamefanya na kuleta matokeo mazuri, lakini hata sisi hapa Temeke tulifanya na tukaweza kugundua wagonjwa. Mmoja wapo akiwa ni mtoto wa miezi 5 aligundulika na kifua kikuu kwenye kinyesi chake.
Na hapo awali kwa tunatumia njia namna gani kwa tunafanya sasa haya makundi uliyoyataja kuweza kupata?
Haya makundi mengine tulikuwa tunatumia makohozi kwa kuwatoa kwa tunafanya gastric aspiration, ambayo ile njia kwa kidogo ni ina usumbufu kidogo hasa kwa watoto, kwa sababu akiona unamtishia mpira wengine wanaogopa, wanalia, na wakati mwingine unashindwa kufanya ile procedure vizuri. Lakini pia tulikuwa tunafanya, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ni kinyesi, naona itaboresha zaidi na wagonjwa wanaweza kugundulika kwa wingi zaidi kuliko ilivyokuwa zamani.
What if mimi siko ndani ya makundi hayo, lakini nikaona mimi bana kutafuta kohozi shughuli, mtu wa kawaida tu anaruhusiwa kuja kutumia njia hiyo?
Hapana, kwa sababu zipo njia nyingine, na hiyo ya kupima makohozi kwa njia ya vinasaba, kuna fanya culture, kuna ambayo ni makohozi vile vile. Lakini pia kuna vipimo vingine kwa kifua kikuu nje ya mapafu, kwa mfano ultrasound, x-ray na kadhalika. Hivyo vinatumika kwa ajili ya yale makundi mengine ambayo hayako katika haya makundi maalum.
Kwa nini tusitumie njia hiyo pia? Kwa sababu kuna watu wenye vile vifua sugu, sio mgonjwa wa asthma, lakini ni mwenye kifua cha mara kwa mara ambacho huwa kinarudi, yani akiponi. Natumia dawa nyingi lakini siponi. Kwa nini tusione njia hii ya, mimi sio mtaalamu, kwa hiyo naongea kutokana na uelewa wangu labda Nataka nipate elimu, au sio? Kwa nini situmie njia hii pia ya kinyesi, labda nikapata? Wengine wanakuta mtu anafanya mara nyingi anatoa makohozi na lakini shida ya TB haionekani, lakini still ana kifua kenye dalili zote zile ambazo tunasema huyu ni muhisiwa wa kifua kikuu.
Kwa sababu zipo njia nyingine mbali na hiyo ya kinyesi, mimi naona ni vizuri zaidi kutumia hizi njia nyingine ambazo ziko mbadala, tukaachia haya makundi maalum kutumia hii njia ya kinyesi, kwa sababu hata damu kuna kipimo kinaitwa ADA test kinafanyika Muhimbili, sasa hivi hakijawa nani sana. Kwa hiyo na chenyewe kile, kwa wale ambao tunaona kwamba imeshindikana hapa, wanaweza wakapima damu pia na ikagundulika kwamba wana kifua kikuu.
Na matibabu ya kifua kikuu huwa yanachukua muda gani na mgonjwa mpaka kupona kabisa, au ni ukishapata kifua kikuu tena ndio tayari ushapata ugonjwa basi utaishi ndani ya dozi siku zote kwa kuprotect wengine wasiweze kupata kusambaza?
Hapana, matibabu ya kifua kikuu hiki cha kawaida ambacho tunasema ni kile ambacho kinasikia dawa za kawaida, tunatumia muda wa miezi 6. Atatumia miezi 2 awamu ya kwanza na miezi 4 awamu ya pili, anakuwa amemaliza matibabu. Na tutakuwa tunamfanyia ufuatiliaji wa kupima makohozi yake, tuangalie je, vimelea vimeisha au la, je, ni kifua kikuu sugu au la. Kwa hiyo kwa kuja kliniki na kupima, tunahakikisha kwamba huyu mgonjwa amemaliza matibabu yake ndani ya miezi 6. Lakini kifua kikuu sugu natumia matibabu na hiki cha kawaida anaweza akatumia miezi 6 au mwaka mzima, kwa sababu kuna kifua kikuu kikali zaidi. Mfano kifua kikuu uti wa mgongo na cha mifupa huwa tunatumia mwaka mmoja. Kifua kikuu sugu tunatumia miezi 9 mpaka miezi 18.
Mwanzoni tulizungumza ni namna gani tunavyowafuatilia, tukazungumza kwamba mnawafuatilia. Mimi sitaki watu wajue ninachougua. Sababu nasema pia ugonjwa ni siri baina ya mgonjwa na daktari. Lakini nyinyi kuna mahali mmesema ufuatiliaji mnahusisha mpaka watu waliowazunguka, I mean kama ni watu wa huduma wa kata, I think ngazi za jamii. Sasa mimi sitaki taarifa zangu zijulikane. Je, kuna utaratibu gani ambao anaweza kupatiwa?
Kama hupendi ngazi ya jamii, basi ni ndugu yako, kwa sababu hizi dawa ni za muda mrefu, na mtu anapoacha hivi bila kupata usimamizi anaweza akaacha, kwa sababu akinywa dawa wengine miezi 2 tu zile dalili zinakuwa zimeshaisha, lakini ni sharti amalize dozi. Sasa akiacha bila kumaliza dozi anaweza akapelekea kupata kifua kikuu sugu. Lakini pia kuna option mbili, chaguzi mbili. Wakati wa kutoa elimu tunamshauri mgonjwa wetu kwamba kuna option mbili au chaguzi mbili: kunywea kwenye kituo cha afya ambacho atasimamiwa na mtoa huduma ngazi ya zahanati au dotness, anamsimamia na anachati kila anapofika na kumpa dawa zake. Alafu pia kuna hiyo ya kutumia dawa nyumbani, na hii watu wengi wameipenda kwa sababu anaamka asubuhi, kama ni wale ambao wameshapata nafuu, anameza dawa zake, anaondoka anaenda kutafuta riziki ya kila siku, kuliko kuja hapo kusubiri muda wa kazi ufike labda saa 1:30, saa 2, wakati angekuwa ameshaenda kwenye shughuli zake. Kwa hiyo wale wanaokuja ni wale mmoja mmoja ambao labda hana ndugu wa kumsimamia, au kama hivyo ulivyosema kwamba sitaki taarifa zangu zijulikane. Kwa hiyo hatuwalazimishi, tunawaruhusu wananywea kituoni, nakuja saa 1:30, saa 2 anameza dawa zake, anaendelea na shughuli zake.
Changamoto mnazopata kupitia huduma hii ni zipi?
Changamoto ni sio nyingi sana, lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo kuna wale ambao ni watumia madawa ya waraibu tusema ya kulevya. Wale mara nyingi kidogo wanatupa changamoto, kwa sababu unaweza kukuta amekuja anaumwa, anaanza matibabu alafu anapotea. Kwa hiyo wale tunawafuatilia. Wale ambao wanatumia dawa za methadone tunawapata katika kliniki ya methadone, lakini changamoto kwa sababu kuingia kule masehemu wanakokaa nayo ni changamoto pia. Ni mpaka wale watu ngazi ya jamii ambao wanafanya nao urafiki, wanaona kama ni wenzao, lakini nia yao ni kuweza kuwasimamia hizi dawa.
Okay. Wakati tunakwenda kumalizia, ni lipi ungependa kushauri jamii ambayo inatuzunguka na wanakutazama wakati huu ili kuweza kutoka hapa tulipo, kwa sababu umesema bado wimbi ni kubwa?
Tofauti na matarajio na matazamio.
Asante. Nachopenda kuishauri jamii ni kwamba wanapoona dalili za kifua kikuu kama nilivyozitaja hapo awali, waweze kuja hospitali haraka ili waweze kuchunguzwa na kupatiwa matibabu, kwa sababu vipimo ni bure vya kifua kikuu na matibabu yake ni bure pia. Kwa hiyo nawashauri wanapopata hizo dalili waweze kufika zahanati, hospitali ili waweze kuchunguzwa na kupatiwa matibabu mapema kabla mapafu hayajaathirika zaidi.
Na si lazima kuja hospitali ya Temeke tu au hospitali kubwa za wilaya na mkoa.
Hata kwenye vituo vya afya mpaka zahanati, kwa sababu kuna zahanati ambazo hawapimi, wanakusanya sampuli kule, wanazipeleka sehemu ambazo kuna vipimo. Kwa hiyo unaweza ukaenda hospitali ukaeleza shida yako, unashauriwa kutoa kipimo kwa sababu vifaa viko pale, vipimo vyako vitachukuliwa na vinaletwa hospitali kubwa kama hizi na zingine. Baada ya majibu kutoka, tunarudisha majibu kwenye zahanati husika na wanawapigia simu, wanakuja kuanza dawa.
Okay, mimi ni kushukuru sana daktari kwa yale yote ambayo umetuweza kutupa elimu. Pasi na shaka mtazamaji atakuwa amepata, kama sio kuna, lakini atakuwa amepata angalau kitu. Shukrani sana, nikutakie majukumu mema.
Asante, karibu.
Okay, shukrani sana. Na mtazamaji, pasi na shaka umeweza kupata elimu stahiki kabisa kutoka kwa Dr. Ngowi. Ameweza kuelezea ni namna gani tunaweza tukaepuka ugonjwa hili la TB. Ni gonjwa ambalo lipo, tunaishi nalo kwenye jamii na linaweza kumpata mtu wa rika yoyote, na matibabu yake yako wazi kabisa, ni bure na yanapatikana katika zahanati zote. Sio lazima ufike hospitali ya ngazi ya mkoa au ya wilaya, lakini pia hata zahanati ya karibu na wewe ulipo inapatikana na huduma hii ni bure kabisa. Hakikisha afya yako inaimarika na haturuhusiwi kuwanyanyapaa ama kuwatenga wagonjwa hawa. Tunatakiwa tuwapende, tuwajali na kuwapa njia gani zinazotakiwa kuzifuatilia ili kupata afya bora. Afya ni mtaji wako, hakikisha afya yako inaimarika kila leo. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace, nilikuwa hapa kuhakikisha afya yako inakuwa timamu kabisa. Till next time, nakupenda na kuthamini pia. Bye bye kwa sasa.